Jeshi la Korea Kusini limeripoti kwamba Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili ya masafa mafupi mapema hii leo, ikiwa ni mara ya pili kwa Pyongyang kufanya zoezi kama hilo katika muda wa wiki moja baada ya mazungumzo kuhusu nyuklia kukwama. Mkuu wa jeshi la Korea Kusini amesema shughuli ya kufyatua makombora hayo imefanyika karibu na mji wa pwani wa Wonsan mashariki mwa nchi na kupaa kwa karibu kilomita 250 kwa urefu wa kilomita 30 juu ya ardhi. Katika uzinduzi wa kombora lake la masafa marefu siku 6 zilizopita, Korea Kaskazini ilisema ilifanya hivyo kujibu hatua ya Korea Kusini ya kununua silaha kutoka Marekani na kufanya mazoezi ya kijeshi na Marekani. Myanmar imeanza kutekeleza shinikizo la kimataifa la kuwarejesha makwao zaidi ya wakimbizi 700,000 wa Rohingya wanaoishi Bangladesh, lakini makundi ya kutetea haki za kibinadamu yana wasiwasi kwamba kujitolea kwake sio kwa dhati. Myanmar imeimarisha juhudi zake tangu wikendi iliyopita wakati waziri wake wa mambo ya nje U Myint Htwe kuongoza ujumbe wa watu 10 katika mazungumzo na wawakilishi wa wakimbizi katika kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani ya Kutupalong. Wawakilishi wa wakimbizi wa Rohingya wanataka swala la uraia na kuhakikishiwa usalama wao kuwa mambo ya kuzingatiwa zaidi wanaporejea nchini mwao, lakini maafisa wameitikia tu kuwapa uraia wa asili utakaoanza kutolewa kwa kuwasilisha maombi ya kitambulisho cha kitaifa. Watoto katika mpaka wa Marekani na Mexico wamepata fursa ya kucheza pamoja licha ya kuwepo uzio unaowatenganisha katikati ya nchi hizo mbili. Profesa wawili wa California wameweka mabembea yaliyopakwa rangi ya pinki katikati ya uzio wa chuma kwenye mpaka wa El Paso, Texas na Ciudad Juarez, Mexico, na kuwawezesha watoto hao kuutumia kucheza. Msomi wa usanifu Profesa Ronald Rael na profesa wa miundo San Fratello wanasema mchezo huo wa watoto unatoa ujumbe kwamba chochote kinachofanyika katika sehemu moja ya mpaka wa Marekani na Mexico kinawaathiri walio upande wa pili wa mpaka. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kujenga ukuta kwenye mpaka wa Marekani na Mexico ili kuwazuia watu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Na waandamanaji wanaotetea demokrasia nchini Hong Kong wamekabiliana na polisi Jumanne usiku baada ya wenzao 44 kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuzua ghasia, ikiwa ni mara ya kwanza mashtaka kama haya yamefunguliwa tangu maandamano yalipoanza mwezi uliopita. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na virungu kuwatawanya waandamanaji waliojitokeza nje ya kituo cha polisi katika wilaya ya Kwai Chung. Waandamanaji walijibu kwa kuwarushia polisi chupa za plastiki na miavuli. Mapema Jumanne, waandamanaji walitatiza usafiri wa treni ya chini ya ardhi na kuwazuia wasafiri kutoka kwenye treni. Usafiri wa treni ulicheleweshwa na hata kusitishwa kabisa katika baadhi ya vituo.
Shukrani sana kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Na maafisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamethibitisha kutokea kesi ya pili ya ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, na taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba mwanaume huyo aliyekuwa akiugua amefariki. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa hii na tutakujulisha katika matangazo yetu mengine.